Hiyo yako inaonekana vizuri.
Guys, be very careful. Huku leo si kuzuri, watu wanagongewa door to door, watu wameshikwa kweli kweli. Gari ya kwanza imeshaondoka kama imejaza building mzima. Mkae rada, sio kuzuri huku leo.
Hi guys, saseni, welcome back to our channel. I'm your host Susan Eli. And so guys, kila mwaka, by the way, ni kubaya sana kwa makemboi. Kila mwaka ikianza tu, ama tukielekea wakati wa Ramadhan, kuna kwanga na msako ya kurudisha makemboi ama runaways kwao. Runaways ama kemboi, wenye hamjui ni nini, kemboi ama runaway ni yule mtu alitoka Kenya na contract, like alikuwa ameenda kufanya kazi ya nyumba ama ya kampuni, but alikuwa under contract. Then alipofika huku Uarabuni, mi naongeleanga Saudi Arabia because niko Saudi Arabia, I know much about Saudi Arabia. So alipofika Saudi akafanyafanya kazi kiasi kwa contract, ndani ya contract ama under contract, and then ikafika mahali akaona under contract haezani, sawa, visababu vyake, maybe aliteswa, maybe kuna venye alifinyiliwa, maybe kuna venye aliona asikizani na mwajiri wake, maybe kuna venye aliona pesa ni kidogo, wengine maybe kuna venye aliona hawawezi vumilia bila some things, because wenye tuko kwa contract hatunanga freedom. So maybe kuna mwenye aliona siwezi ishi bila freedom ya kwenda kutembea, ya kwenda party, sijui ya kwenda wapi, so akaamua kutoroka, kurun away, kukemboi, akaenda kujikalisha huko nje, aishi life yake. So kila mwaka ikianza ama tukielekea Ramadhan, wanashikangwa, wanarudishwa Kenya ama makwao by force cause runaways wako wengi, Kembois ni wengi, ni inji mingi tofauti tofauti, not only Kenya. So wanashikwa by force, wanarudishwa kwao, na saa hii wameanza kushikwa. Kama jana walishikwa wengi, karibu gari sita, hizo gari za askari sita wakaweza kushikwa kupelekwa deportation. I'm just doing this video to ikuwe kama ku create awareness, cause kuna mtu mwenye ako outside there, maybe haujatimiza kitu ulikuwa unataka ufanye ukiwa Warabuni. Eti ukishashikwa urudi udeportiwe, kurudi huku tena ni after 5 years, they will ban you. Okay, maybe haujajipanga, maybe na commission ya kwenda nchi ingine. So I'm just doing this video as like ku create awareness, ukae ukiwa aware that watu wanashikwa. Mtu akiwa aware ataweza kujikinga zaidi, like hautaweza kushikwa. So just be aware that watu wanashikwa, wanadeportiwa, na deportation I take long mtu akienda huko. So just be careful, like ukitembea tukawe ni kemboi, tembea ukiwa careful. And then kuna wale wengine wenye mnatembeanga kama umeacha pesa kwa nyumba. If wewe ni kemboi, tembea with your important things zenye unaweza hitaji, cause if you have your passport, tembea nayo. If uko na do, weka kwa simu, tembea nazo, like tembea na zile vitu important. Sometimes mtu anashikangwa hata akiwa kwa barabara, they deport you, hawakupei chance ya kwenda kwa nyumba kuchukua vitu zako, they just take you direct to deportation. So tembea na zile vitu zako unajua za maana, yeah, in case of anything, in case of anything. Otherwise wenye mko kwa nyumba mjaribu maybe pia kupunguza party party, cause wakati mwingine when you are partying and maybe askari walikuwa wanapita tu, wanaweza wasikia, unaona wanagonga milango sahi wakishika watu. So just be careful, usiseme amuku like au kuoniwa, just be careful. Wale wenye mko kwa kazi, maybe mtu unataka kuenda off ama yenye mnaitanga ijaza. Ijaza ni kutoka kazi kuenda kama off. I know ni end month, watu wengi wenu mtalipwa and then mtu aende kaparty mahali, atoke ijaza aende kaparty mahali, mwingine aende akapatana na boyfriend wake. Just watch out cause unaweza toka ijaza na hivyo ndo umeshikwa na hivyo ndo umedeportiwa. I even advise sahi hata mtu asiende ijaza. If uko kazi mahali, tulia hapo, cause hakuna askari atakuja kukushika ukiwa kwa kazi, but ukiwa kwa nyumba zenye mnaendaga kulala, zenye mnaendaga kufanyia tu tule tutabia twenu mnatujua, hizo manyumba mtashikwa mkiwa huko. But ukiwa kwa mwajiri wako, kama umepata kazi mahali, hakuna askari anakuja kukushika ukiwa hapo. Sasa so nitakwambia tu kama uko kwa kazi, tulia kazi kwanza, hii msimu ipite, si ndio? You know venye kuna kuanga huko nje, like you know more than I do, so take care. Okay, bye.